Testing, testing, testing. Testing, 1, 2, 3, 1, 2, 3, testing. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu ya kwanza, asanteni sana kwa mandugu zetu wale mmehudhuria nikaa hii ya leo. Karibuni sana, karibu sana. Kama mnavyojua, hii ni hafla ya nikah ya kijana wetu na msichana wetu. Kwa hivyo karibuni. Nikaa itafungwa na imamu wetu Sheikh Mohamed, ndio atatufungia nikah, akisaidiwa pia na Deputy Imam pia yuko hapa, na wazee wetu wa Eldoret wote nawaona hapa. Nashukuru kwa nyinyi kufika, nashukuru sana, asanteni sana kwa kufika. Kwa hivyo mujisikie mko nyumbani. Hawa watoto wote ni wa Eldoret, ni watoto wenu. Kwa hivyo mtu asijione ati yeye ni mgeni ama nini. Hii ni watoto wenu wanafunga ndoa. Kwa hivyo tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa nyinyi kufika. Nafikiri nikaa itaanza kwa muda karibu tu. Kwa hivyo karibuni sana, karibuni sana.
Ya bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi kwa hafla hii ya leo ambayo kwamba ndugu yetu halal na maisha ambayo kwamba ni mzuri kesho biidhnillahi tabaraka wa taala. Jazakumullahu khairan. Nitaachia hapo inshallah kwa sababu ni wakati ambaye kwamba tunangoja nikah. Baada nikah pia kuna chakula ambaye kwamba kila mmoja inshallah atakuwa ni mwenye kufurahia, na sisi tunaombea Allah subhanahu wa ta'ala huyo msichana wetu pamoja na ndugu yetu wawe ni wenye kuishi katika amani, na Allah subhanahu wa ta'ala warahisishie na wafungulie milango za khair na wahifadhi katika dunia na akhira. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni. Hii ni vile mlielezwa, ni hafla ya nikah baina ya msichana yetu na kijana yetu. Kwa hivyo karibuni sana. Saa hii nita hand over mic kwa Sheikh atuendeshe na ile program.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani fillah, kama vile ndugu yetu Abdurrahman alisema kwamba sasa hivi inshallah tutaanza kufunga nikah ya ndugu yetu Ali Adan Ali pamoja na Yasmin Abdullahi Adan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: ya shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarj, wa man lam yastati' fa'alayhi bis-sawm fa innahu lahu wijaa. Wa yaqulu alayhi salatu wassalam: tazawwaju alwadud alwalud fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ali Adam Ali, أزوجك على ما أمرك الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. زوجتك وأنكحتك موكلتي ياسمين عبد الله آدم، إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ومهرها 500,000 شلن كيني، ولها مطالبتها متى شاءت. هل قبلت زواجها ونكاحها بهذا المهر؟
نعم قبلت. نعم قبلت زواجها ونكاحها بالمهر المذكور.
Ali Adan Ali, na kuozesha kwa mujibu wa wakala niliyopewa na baba yake, na kuozesha Yasmin Abdullahi Adan, mahari yake ni shilingi 500,000, shilingi 500,000, na ana haki ya kudai wakati wowote, na kwa hivyo umekubali kumwoa kwa hiyo mahari.
Naam, nimekubali kwa hiyo mahari.
Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabarikie nyumba yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala afanye nyumba yao nyumba yenye baraka. Allah Subhanahu wa Ta'ala awapatie watoto wenye baraka. Allah abariki riziki yao. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الذي حثنا على الزواج. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Tunashukuru kama alivyoeleza mzee wetu Abdurrahman kwa kikao hiki cha baraka ambacho ametuhusia na kuhimiza sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama tulivyosomewa katika khutba ya nikah, kama ilivyokuwa sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwashajiisha hasatan vijana, maashara shabab, man istataa minkum albaa falyatazawwaj, enyi vijana, anayeweza kuhimili mke. Na wanazuoni wa kusherehesha hadithi wameeleza kwa maana mapana ni nani huyo ambaye kwamba amekusudiwa, man istataa minkum albaa, nani huyo amekusudiwa? Je, ni yoyote tu, bora ni mume huvaa suruali aweza? Je, ni mtu tu atajiamulia leo? La, ni kuwa atuhimiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yataka kuna hiyo istitaa ambayo kwamba ameieleza, falyatazawwaj. Ikiwa umefikia waweza kuhimili kukaa na mke, kuna nguvu, wewe ni mume rijali, basi lazima uoe. Una uwezo, waweza kumlisha na kuangalia hali yake, lazima, kwa ishara ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj, hutunza macho na husaidia zile shahwa za mtu, kwa sababu yoyote awaye mwanadamu ameumbwa lazima yuna shahwa. Wewe kama mwanadamu ulivyoumbwa lazima unahitajia upande wa pili, ikiwa ni mke anamhitajia mwanamume na ikiwa ni mwanamume anamhitajia mwanamke. Hii ndio maumbile tulioumbwa nayo kama wanadamu. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hii yazuilia yale matamanio yakizidi. Asoweza fa alayhi bisawm, faman lam yastati', yani asoweza ile istitaa ya kwanza iliyotajwa ndio hii ya pili. Sasa asoweza ule uwezo wa kwanza, basi alayhi bisawm, afunge. Na akashajiisha kwa maneno mengi Bwana Mtume sallam akitaka jambo hili la nikaha litiliwe mkazo. Bwana Mtume sallam alikuwa akitaka sana tazawwaju alwalud alwadud, kama tulivyosomea katika hadithi, wale wenye mapenzi na wenye kuzaa, yani mke umepewa, akhadtumuhunna, mumewachukua hawa wake ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumewachukua ni amana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatutorefusha mazungumzo kwa sababu tumeelezwa kunao wengine watakaozungumza, lakini nasaha tutakayompa ndugu yetu Adan Ali na mke ikiwa yuko karibu, Alimamu Ahmad bin Hanbal, Imam Ahli Sunna, alipozungumza akimpa mwanawe wasia usiku wa harusi, akamwambia yule mwanawe, unakwenda kumchukua mtu ambaye kwamba hamkuzaliwa naye tumbo moja, utakaa naye. Ni kama maneno aliyotoa mwingine katika watu wema, na yule mwanamke anakuja ila baitin, kama mwanamke alivyokuwa akipewa wasia na baba yake wakati mmoja vile vile, ila baitin lam ta'rifihi wa karinin lam ta'lifihi, yeye anakuja katika nyumba asoijua na mtu kwamba alikuwa haishi naye. Sasa Imam Ahmad amwambia mwanawe, na wewe unakwenda kuanza maisha na mtu hamkuwa naye, wewe una tabia zako na yeye ana tabia zake, mwataka kujumuisha mukae kwa sharia na dini ilivyohusia. Akampa wasia mwanawe, amwambie lazima muwe mtakaa kama ambao kwamba mko katika mizani, huyu akipanda huyu anashuka, na huyu akishuka huyu anapanda. Kwa kuwa lau nyote mtabaki huyu amepanda na huyu amepanda, hakuna ndoa, kutaharibika. Akamwambia Mwanawe katika wasia ni nyingi alikuwa akimweleza, in lam tarda minha khaslatan fasaturdika ukhra, ikiwa hutoridhika na jambo moja alilolifanya, basi kuna lingine litakufurahisha. Usiangalie lile moja tu, kuna mengine ya kufurahisha. Huyu ni Imamu Ahmad, ni katika wanachuoni wakubwa tunaotegemea katika Ahli Sunna wal Jamaa. Anampa wasia mwanawe wa kiume siku ya kuoa, asema mkeo ana tabia na wewe una tabia. Ikiwa kuna kitu utakiona hiki kimenikasirisha, basi usikichukulie hiko, kuna kingine kitakufurahisha. Angalia kinachokufurahisha zaidi, usahau kile kilichokukasirisha, kwa sababu mwanadamu ana tabia. Kisha katika wasia akamwambia, wanawake hufaa kuchukuliwa wakati mwingine wakaeleweka, wakaelewa, yani ukawaelewa kwa kuwa ni wanawake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaeleza wakati mwingine katika hadithi, nuksan al-aqli wad-din, siku amewatukana. Kuna wakati katika miezi Mwenyezi Mungu mwenyewe kajalia wana upungufu, wana upungufu kwenye dini, wana upungufu katika kuwa ni siku zao za Adamu za kwamba kajalia Mwenyezi Mungu. Sasa wakati ule wanaeleza hata wanazuoni wa kisayansi, hubadilika mwanamke hali yake, lazima kumwelewa. Akaeleza ikiwa Mwenyezi Mungu amemuelewa wakati ule akamkubalia swala asiswali, kufunga asifunge, basi na wewe muelewe zaidi wakati huo kuwa Mungu mwenyewe amempa ruhusa, na wewe sasa muelewe zaidi kuwa hali yake si yeye. Kama Mungu amekubali akamuelewa, wewe usiswali, una udhuru wewe. Sasa kuna hali hubadilika, kuna wakati mwingine muelewe zaidi. Ni nasaha tu kwa uchache, wataelezea zaidi ndugu zangu ambao kwamba wako insha Allah. Tuomba Mwenyezi Mungu awabarikie katika harusi yao hii, awape masikizano yaliokuwa mema, awape muasha.
Usipokuwa na subra, hakuna ndoa utakuwa nayo. Lazima uwe na subra ndio utakuwa na ndoa. Ya mwisho, sisi tunakuombea baraka ya Mwenyezi Mungu. Mungu abariki harusi yako, uwe na nyumba njema, lakini mwende pole ufika mbali. Kuna mtu alikuwa na mwendo.
Alafu tunafunga na Haji Ahmed, Haji Muhammad Fofaule. Haji Muhammad Fofaule, kaa karibu, kaa karibu. Moja tu, wacha huyo amalize.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kijana ya pili ni wa vijana wengi wamekosa kuelewa, hawana mapana wa vijana siku hizi haoi. Tunaomba viongozi ya wa imam, hata kama ni kuchanga tu, watu wawe vijana wetu wawe.
Mashallah, karibu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii qofku inuu Soomaali ku hadlo arooska, maasha Allah, Ilaahay barakeeyo culummada, kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arooska Ilaahay ha barakeeyo.
Mashallah, jazakallahu khairan. Sheikh, asante sana kwa hiyo mawaida yako. Nafikiri sasa ni wakati ya chakula na dhuhur nayo iko karibu. Wacha tuendelee na chakula sasa. Wale ambao wanasafu waendelee kusafu sasa.
Chukua kamera. Au sichukui. Sichukui. Naipitisha juu, naipitisha juu.
Sahani kama isa kwanza. Kwa kwanza ikae. Haya, harakisha hiyo. Maji kwa kiti, kwa kiti.
Chukua chukua.
Umeshakula? Siku mko kwa ajili yako.